Ameita ni msiba, uje kumnunua, anakubali. Leo tumepata hasara, mashehe wengi wamenunuliwa kwa sababu ucha Mungu haupo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tawfiki. Sasa mke wake akamwambia, takhallasa minha, jiepushe, ondosha hiyo mtihani, uondoke, tafuta njia za kujinusuru. Wa hiya la tadri min amri dananira shay'a, hajui kama ni masala ya mzigo, pesa zimeingia mle ndani, mume wake anasema kwamba ni msiba yake. Qalat, akamwambia sasa naomba watuinani, unisaidie ala dhalika, juu ya hilo. Fa akhadha dananira faja'alaha fi surari, akajalia zile pesa kuzigawa katika mifuko, akapeleka haya wapelekee maskini. Pale pale zile pesa zikagawiwa, nenda kwa maskini fulani, nani yatima fulani, armila, mjane fulani na fulani na fulani, akabakia hana kitu. Zile pesa zote zilizotoka kwa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe hii hali hidayah, tuwe na maisha haya. Hujakatazwa kutafuta pesa, lakini pesa zako zitafute katika kuitumikia akhera. Kuitumikia nini? Akhera. Wadrib lahum mathala alhayati dunya kama'in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ard fa asbaha hashiman tadhuruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadir. Ni maisha kupita, ni maisha kupita. Ni mfano leo maisha tulionayo, Ramadhani si imeanza, lakini utaratibu wa Mwenyezi Mungu la mwisho huwa ndio bora kuliko la mwanzo. Wala al-akhiratu khairu laka min ad-dunya. La mwisho, fungo la mwisho ndio tunachoka na ndio bora kuliko tutajaa kama hivi, lakini mwisho ndio kuna kheri zaidi. Kwa tunamuomba Mwenyezi Mungu tutambue zile fadhila na kuzifanyia kazi. Tunaendelea sasa. Utaratibu wa Saidna Umar ambao ndio utaratibu unaotakiwa ni kwamba alikuwa anatoa kila baada ya muda fulani kwenda kutembelea katika mikoa yake kuwauliza Waislamu hali zao na hali za kiongozi aliowawekea pale. Huu utaratibu sidhani upo eh? Yaani anatoka mfano Mheshimiwa Mufti anawauliza Waislamu wote hapa, mnaishije ninyi? Mna hali gani? Maendeleo yenu, hali zenu mkoje? Huyu utaratibu alikuwa nao Saidna Umar, kuwauliza wananchi na hali ya kiongozi wenu, mnamuonaje kiongozi wenu? Sasa alipofika katika mji wa Said ibn Amr, wakamwambia, akasema kaifa wajadtum amirakum, vipi mnamuonaje kiongozi wenu? Lazima uulize, huyu kijana tumemweka hapa anawasimamia Uislamu hapa, anawapeleka apelekaje nyinyi mabwana? Huu utaratibu ni mzuri kwa sababu kama kuna matatizo watasema wale Waislamu, alafu ile shekhe atanyooshwa. Lakini yale mambo ya kuachana tu yanaleta matatizo. Huu ni utaratibu mzuri, sio mzuri? Huu mzuri. Saidna Umar alikuwa anafanya hivyo, anawauliza kaifa wajadtum amirakum, mnamuonaje kiongozi wenu? Basi wakamshtakia, anasema wadhakaru arba min af'alihi, wakamtajia mambo manne. Anasema mambo hayo manne kila moja ni kubwa kuliko jamani, ukiwa kiongozi huwezi kukwepa lawama, huwezi kukwepa matatizo. Jamaa anaukataa pesa, anasema ni msiba, lakini wananchi wake wanaambia huyu ana matatizo hayo. Tena moja ni kubwa kuliko lingine na lingine ni kubwa kuliko lingine. Kwa hiyo ni kawaida ukiwa kiongozi kupata challenge mbali mbali. Sasa tizameni lawama wanazomshtakia Saidna Umar. Jamani, mcha Mungu kama huyu lakini bado hajatakasika na shutuma za Waislamu. Ndio uongozi. Kwa hiyo unatakiwa una roho ngumu kwa kiongozi. Na utaratibu huu alioleta Saidna Umar ni mzuri aliofanya, kwa sababu ulikuwa unafungua hali zile kujua. Sasa tizama, Saidna Umar akamwambia basi kesho tukutane mkutano kati ya shekhe wenu wa mkoa, tumesema shehe wenu wa mkoa Saidu ibn Amr al-Juhani na nyinyi mje hapa tuanze kumuuliza maswali kwa hayo ambayo mmeshtakia. Wakakutana. Falamma asbahu, walipoamka asubuhi, basi wakakaa mbele ya amiri wao. Haya, Saidna Umar akauliza, ma tashkuna min amirikum, haya niambie, mnashtakia nini kwa kiongozi wenu? Qalu, tazameni sababu. Akasimama. Kuna watu wawapea tutapata fursa hii, mradi tu wamchomoe kwenye uongozi. Kila mmoja, mimi hapa, huyu bwana ana balaa zito anatufanyia sisi Waislamu, anatuongoza hapa. Lipi? La yakhruju ilaina hatta yataala an-nahar. Ana kawaida moja huyu, hatoki mpaka mchana jua limekuwa. Baada ya swala alfajiri, yani yuko ndani mwake tu mpaka labda saa sita, saa sita hivi. Sasa tunashindwa kumuelewa huyu mtu aina gani? Hii ni sababu ya kushtakia kiongozi mkubwa kama swala la rasulullah. Huyu ana tatizo, hatutokei sisi wananchi wake mpaka muda umeenda, jua limechomoza, mchana umeangaza, sasa tunashindwa kumuelewa. Haya, Saidna Umar akasema, wama taqulu fi dhalika ya Sa'id? Sa'id, unasema nini juu ya jambo kama hili? Wameshtakia utoki wewe mpaka mchana, shida nini? Fasakata qalila, akakaa kwanza kimya. Thumma qala, akasema wallahi inni kuntu akrahu an aqula dhalik, mimi nilikuwa sipendelei, nilikuwa sipendi, nachukia nafsi yangu kusema hili. Kwa nini mimi natoka mchana? Amma wa innahu la budda minhu, lakini kwa sababu ni kiongozi wangu ni lazima sasa niseme. Kwa nini nachelewa? Tazameni sababu. Asema fa innahu laysa li ahli khadim, familia yangu yani mke wangu na watoto wadogo hawana mfanyakazi. Fa aqumu fi kulli sabahi, basi mimi ndio nasimama kwa kazi za nyumbani muda wa asubuhi. Fa ajina lahum ajinahum, ninakanda ngano. Thumma atarayafu qalila, ninaacha iumke ile ngano hata yahtamira, yani kisha kuwa imeumka vizuri. Thumma akhzu lahum khubza, ninawakandia mikate, yani ninawatengenezea mikate. Shekhe wa mkoa nyumbani kwake anapika, wewe ukikuta unapika unaambia oh, tayari tayari kamalizwa. Ni shehe na shehe, shehe anapika. Shehe gani? Nyie mmetawala, mmetawaliwa na mtu wa ajabu, mnaongozwa nyinyi. Shehe unakuta nyumbani anakanda maandazi na mke yupo. Si mtihani. Yaani hiyo inaweza kuwa ni sababu Waislamu wakakwambia wewe hufai. Kumbe Mtume alikuwa anapika. Mtume Muhammad alikuwa ni mpishi mzuri. Maana chakula chake akipika kinaweza kuliwa na watu wote wa Shinyanga na msikimalize na chakula kiko kwenye sinia ndogo. Huyu ndio Mtume Muhammad. Sasa tazameni maisha ya shekhe, hata mfanyakazi nyumbani hana, anafanya kazi mwenyewe. Hapo unafundishwa nini? Kumbe hao wanawake tusiwafanye mapunda, na wewe unatakiwa ufanye katika sunna kusaidia kupika nyumbani. Wakikukuta jamaa zako, japo atakwambia nikakushoke sijui kushoke sijui nini, umeshalitwa sijui nini, lakini wewe unaenda ni katika sunna ya salafu saleh. Hii ni sunna. Sasa watu wanajiita salafu saleh, unapika nyumbani kwanza pika. Sawa. Kama wewe ni salafu saleh ni mzuri, tunataka kuone unapata Saidu ibn Amr al-Juhani masala ya kupika. Mcharangize mchuzi pale, ukishamaliza ndio toke tena kwenye kazi ya dawa. Sio kazi ya dawa tunakuta msosi. Acha umepika, nenda kwenye kazi ya dawa. Salaf saleh. Sasa kwa mimi salaf saleh unawajua shekhe. Ni jina tu unajibisha. Salaf saleh unawajua, walikuwa ni waja, ndio maana wameitwa watangulizi wema, waja Wema wanaoishi Mtume Muhammad, sisi tunaishi. La kwanza hilo. Anasema la pili, sasa naomba akisema wama tashkuna minhu aidha, lipi tena mnaloshtakia kwa huyu bwana? Qalu, wakasema innahu la yujibu ahadan bilaili, huyu bwana hata umwite usiku kiasi gani, ita masauti yote umalize, haitikii mtu yoyote usiku. Kasheshe alionaye shekhe wetu wa mkoa. Haya ya Sheikh Said, na hili ni vipi tena waitikie watu usiku? Akasema wallahi kuntu akrahu an a'lina hadha, nilikuwa nachukia kulitangaza jambo kama hilo. Anasema fa ana qad ja'altu nahara lahum, mimi nimejalia mchana kwa sababu ya kuwatumikia wao mambo yao yote ya dini, walaila lillahi azza wa jalla, na usiku nimeutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tizameni mcha Mungu kama huyu shekhe wa mkoa, lakini bado anatupiwa
Takbir.
Allahu Akbar. Sasa hawa sio kwa wacha Mungu, wacha Mungu yatakuwa ni mengi zaidi eh? Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze, na ndio inavyotakiwa. Usiku ifikie wakati wewe umefanya shughuli zako zote toka katika mwezi wa Ramadhani eh? Fanya shughuli zako, lakini usiku wa minal laili fatahajjadu bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmud. Usiku walau sali rakaa mbili za tahajjud, swali witri, kwa sababu watu watakaoingia peponi wametangaziwa katika wale ambao wanaosimama nini usiku. Sisi na kiamu laili wapi? Tarawehe tunatushinda. Kwa tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni watu wale kusimama usiku, mchana inatosha. Hizi shughuli za watu tunazozifanya, kama ni biashara, kama ni nini, basi emteua na usiku kwa ajili ya Mola wako. Huyu bwana asema msimamo wangu simjibu mtu usiku, kama maswali yote nishajibu mchana, usiku ni kwa ajili ya Allah. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Usiku ni kwa ajili ya Allah, basi simjibu mtu. Hii ndio sababu yangu Sayyidina Umar. Jamani, ni sababu za kisawasawa, sio sababu za kisawasawa. Kwa anatakiwa anakuja yule kiongozi anaitwa kwa anye Waislamu mnashtakia nini kuhusu? Basi yule atatoa majibu, atoe majibu ya kisawa sawa. Sio porojo tu. Majibu ya kisawa sawa. Allah tujalie tawfik. Sasa kawaambia tena, wama tashkuna minhu aidha, mnashtakia tena kitu gani kingine? Qalu, wakasema innahu la yakhruju ilaina yawman fi shahr, mtu huyu ana tabia moja, katika mwezi kuna siku hatoki kabisa nyumbani kwake. Yaani katika mwezi kuna siku hatoki, siku zote anatoka, lakini kuna siku tu hatoki kutwa nzima. Wama hadha ya Saidu, na hili ya Saidu ni vipi? Qala, akasema laisa li khadimun ya amirul mu'minin, mimi sina mfanyakazi. Walaisa indi thiyabu ghaira allati alayya, na mimi unaponiona hapa sina nguo zaidi ya hii nilionayo. Unaiona hii? Kwenye kabati hapa ndio nimemaliza. Sio. Yaani unayoiona hii ndio nimemaliza kabati. Ndio maana Uislamu ulitufikia safi eh? Sababu waliosimamia walikuwa ni madaruishi kweli kweli. Basi anasema fa ana aghsiluha fi shahri marratan, kwa mwezi naifua mara moja. Wa antadhiruha hatta tajifu, naisubiri mpaka ikauke. Zamani hizo sababu. Thumma akhruju ilayhim fi akhir nahari, kisha nawatokea muda umeenda kabisa jioni, kwa sababu nilikuwa nasubiria nguo, siwezi kutoka, sina nguo.
La ilaha illallah.